Sheria haijabadilika na msimamo wa serikali bado uko pale pale kwamba wananchi wasifanye biashara kwenye maeneo ambayo ni hatarishi. Huo ndio msimamo wa serikali. Kinachotakiwa ni kutekeleza wajibu bila kuvunja nini? Sheria. Basi hakuna aliyewazuia kutekeleza wajibu wenu, lakini tunataka nidhamu katika utekelezaji wa sheria. Kama ni ukamataji, ukamataji unaozingatia sheria, ukamataji salama na kuwafikisha kwenye mamlaka inayohusika. Ninazo habari kwamba kuna baadhi yenu wamekuwa approached na baadhi ya watu na wameandaa hata wakina mama fulani wafanye mambo kinyume cha sheria, halafu wale mgambo wasio waadilifu wapewe corruption, halafu wafanye visa ama matukio ambayo sio sahihi, ili wale jamaa waweze kurekodi klipu zao wakiwa wanaamini kwamba kwa kufanya hivyo kuna watakaye mkomoa. Sasa akili ya kuambiwa changanya na yako. Nataka niwaambieni, watakaoondoka ni nyie mnaofanya mambo hayo kinyume cha nini? Cha sheria. Kwa hiyo mnawajibika na nyie kuwa waangalifu, kuwa makini na msiiangushe serikali. Mkifanya mambo yoyote ambayo yanakwenda kinyume cha sheria, wa kwanza kuadhibishwa ni kuwajibishwa ni nyie wenyewe. Ninachojaribu kusema, tutaendelea kuwapa ushirikiano viongozi wa wafanyabiashara wadogo, na changamoto itakapojitokeza kama serikali tutaingilia kati kuhakikisha kwamba changamoto hiyo tunaimaliza. Na process ya kuwapanga wafanyabiashara wadogo wadogo maeneo yenye mvuto wa kibiashara haiwezi ikawa process ya siku moja. Tunaendelea kureview mipango yetu kuhakikisha kwamba yale ya maeneo tuliyofanikiwa tuyatangaze. Pointi ya pili ninayoisisitiza ni kufanya kazi kwa uadilifu. Fanyeni kazi kwa uadilifu. Fanyeni kazi kwa uungwana. Ukamataji uwe salama. Sheria ichukue mkondo wake. Na nyie ambao mnahifadhi vitu yoyote ambavyo vimekamatwa maeneo yoyote kwa sababu yoyote ile, basi muwe na utaratibu bora. Nilishatoa maagizo na leo narudia. Mtu yote anapokamatwa kwa kosa lolote, akikamatwa na mali zake, ni lazima kuwe na karatasi ya kuandikisha mali zake alizokamatwa nazo, ili zitakapopelekwa huko kwenye store, zitakaporudishwa hapa, akabidhiwe mali zake zikiwa salama. Lakini pia viongozi wa kisiasa lazima watusaidie kusema ukweli. Wasipokuwa ukweli wanafanya makosa, kwa sababu jamii hii ili iwe bora ni lazima ushirikiano uwepo baina ya serikali na viongozi wa kisiasa, madiwani, wabunge, lazima tuwe kitu kimoja. Pale ambapo kweli mwananchi anaonewa, tupaze sauti zetu. Lakini pale ambapo linatengenezwa jambo ionekane kuna matatizo kwenye jamii, hiyo haiwezi kuwa sawa sawa. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Tumejipanga kuboresha masoko haya ili yaendane na hadhi ya jiji, lakini pia tunajipanga kujenga masoko mengine kwenye maeneo ya watu nje nje ya katikati ya jiji, ili watu wa mitaa ya huko mbali waweze kuaccess masoko huko huko waliko. Wito wangu kwa Wanaarusha ni kutoa ushirikiano wa dhati katika zoezi hili. Hatuna haja ya kumwonea mtu yoyote, na serikali haina nia ya kutumia nguvu yoyote kuwapiga, kuwanyanyasa wafanyabiashara wadogo wadogo. Ni wenzetu, ni ndugu zetu, tutafanya nao, lakini na wao waisikilize serikali, na wao wasiwe pia wakaidi, na wao waangalie logic kwamba tukienda barabarani hata ajali zikitokea, waathirika wa kwanza watakuwa ni wao. Ni kazi inayoendelea sio ya kuwapiga wananchi, ni ya kudhibiti hali ile ambayo inachafua mji wetu. Kudhibiti kwa hekima, kwa busara, kwa maarifa, lakini pia bila kuwanyanyasa wananchi. Lakini mjiepushe na vitendo vya rushwa, kwa sababu rushwa huwapofusha macho hao waonao.
Na mkiwa double standard na nyie mnakuwa ni tatizo. Na sita sita kuchukua hatua dhidi ya mtumishi yote wa jiji ambaye atachafua taswira ya serikali.
Maelekezo yangu na ninyi ni kwamba tunataka tupate taarifa ya siku. Kila siku muandike taarifa ya nini kimetokea wapi, ili tujue nini kimetokea. Hata kama umechomekewa baadaye, tunakuwa tuna taarifa, sababu taarifa ikiwepo inatusaidia sana kwenye mambo mengi. Lakini kuna kitu kimesemwa hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya cha ukamataji salama. Huko mjini sasa hivi mnasubiriwa, nadhani mnafahamu. Sisi kazi yetu ni kuenforce sheria, ni kuhakikisha kwamba sheria inafanya nini, inazingatiwa. Kwa mnafuata utaratibu ule ambao mmefundishwa. Mwambie bana, simama, umevunja sheria. Una ndizi ngapi, una nini ngapi, mnarekodi kwenye daftari lenu. Utaratibu ni huu. Basi, bila sio lazima utumie lugha kali wala utishe si vitu gani, hapana, kawaida kabisa. Kwa sababu huyu anakuwa amevunja nini? Sheria. Rekodi yetu ni nzuri sana. Nadhani mnafahamu. Tulifanya vizuri sana zoezi letu wakati wa kuwapanga kuanzia mwezi ule wa 11 mpaka tulipomaliza Desemba. Si ndio jamani? Kazi ilikuwa ni nzuri, tulipongezwa na viongozi wakubwa wa nchi hii na tukaambiwa kwamba watu waje wajifunze Arusha. Bado twende hivyo hivyo. Sio lazima utumie nguvu, sio lazima ufanye nini. Kwa hiyo mambo yaende vizuri.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunashukuru kwa na kikao pamoja na sisi kwa sababu hii ni kikao ya pili. Kati kwa Arusha hii hatujai kuona mkuu wa wilaya tuliweza kukaa nao. Sisi tumekutii, tumekusikia, tutafanya maagizo yote iliyotolewa na vyombo za dola kama kwa maelekezo uliotuelekeza, bila kumwonea mtu na bila mtu kutuonea.